Kungekuwa na wanaume kama wewe duniani, sisi wanawake tungekuwa na furaha sana. Maamuzi yako yamenifurahisha sana. Nitakuwa huru na mpenzi wangu.
Ama kweli mapenzi upofu. Sawa, lakini kuwa makini.
Sawa, nitakuwa makini na nitamjali pia.
Lemi, mama yuko wapi?
Hayupo, kaenda shamba.
Kwa kuwa mama hayupo, nimekuja kukuonya. Usirudie tena kuja nyumbani kumtukana mama yangu kwa yeye ni mchawi. Haya maneno ninayozungumza nilikuwa nahitaji nimwambie mama. Kwa kuwa mama hayupo, nimekuja kukuonya.
Kule shamba mazao yetu naona yanaendelea vizuri. Jambo linalofuata ni kwenda kununua mbolea na kuyawekea ili yaendelee kustawi.
Naam.
Ah, ni kweli?
Naam.
Poa, umesikia au?
Ila kwa kweli mapenzi.
Mapenzi kitu gani wewe? Sisi tunazungumzia maisha, wewe unazungumzia mapenzi. Ndio nini sasa? Kwa maana yote sisi tumeongea yote haya hujasikia hata kidogo.
Hivyo najua sana nampenda sana Ntaya.
Ntaya? Bro. Sisi tunazungumzia maisha, wewe unazungumzia Ntaya.
Yaani ni mwanamke ambaye nampenda kichizi.
Wewe si Nyafuru anakupenda?
Poa. Sitaki kusikia tena hilo jina ukilitaja mbele yangu, umesikia?
Ah, basi ameisha. Basi ameisha. Basi ameisha. Kwa hiyo ulikuwa unashauri tufanye nini?
Kiselo, ambacho hujui wewe ni nini? Mama yako ni mchawi. Amemloga mjomba wangu na amemweka humo ndani kwenu. Kwani wewe kuna kipi ambacho hukijui? Alafu sikiliza. Kumbuka mimi ni dada yako. Usije hapo kanipandishia sauti, umenielewa wewe?
Lemi, nimekuja kukuonya. Siku ikijirudia tena utanitambua kwa mimi ni nani.
Na siku ukijua mama yako ni mchawi, sijui utakuja kunieleza nini.
Kuna jamaa anaitwa Kiselo. Na ndo mpenzi wake wa sasa hivi. Na ndo amefanya mpaka mimi Ntaya amenikataa mimi. Umeona?
Kwa hiyo unamaanisha yule binti pia yupo kwenye mahusiano na mwanaume mwingine?
Ana mpenzi. Sasa yule dogo siwezi nikamwacha hivi hivi. Bora hata nimuumize, yani nijue nimemwacha na kovu.
Yule dogo mbona ni mdogo sana hapa? Inabidi tumweke hapa tumpige.
Ah, jamani, lakini mnakosea.
Afu dogo anazingua huyu.
Kila siku nakukataza usio unakuja na huyu jamaa hapa, wewe unakuja peke yako. Mimi nikikwambia unasema namuonea. Wewe unakaa kimya. Tena usizungumze chochote sasa hivi, kaa kimya hivyo hivyo, usije ukanipandishia hasira.
Basi ndio nilikuwa naliwaza hilo.
Lemi rafiki yangu, nimekuja hapa nataka nikuulize kitu.
Kitu gani?
Nilikuwa nyumbani nikamsikia mamangu na shangazi yako wakiwa wanazungumza, na shangazi yako akidai kwamba wewe na mama yako mlimfuata na kumwambia kuwa yeye ni mchawi. Je, hayo maneno ni ya ukweli?
Rafiki yangu, mimi siwezi kukuambia lolote kwamba ni kweli au si kweli. Kwa kuwa ndio umeyasikia hayo, ndio ipo hivyo.
Na sio hivyo tu, nikamsikia pia akidai akisema, mnasema yeye kamfungia mjomba wako ndani. Pia hayo ni ya kweli?
Kimaro, najua umenifikiria mbele yangu nilokuomba.
Nyafuru, mbona unashindwa kunielewa? Nimeshakwambia acha kunifuatilia.
Kimaro, najua nampenda sana Ntaya, lakini Ntaya na mpenzi wake Kiselo.
Tena naomba unisikilize kwa makini. Sitaki kusikia jina la Kiselo masikioni mwangu. Umenisikia?
Kimaro, mama yake na Kiselo ni mtu mbaya sana. Ni mchawi, atakufanya kitu kibaya.
Acha ujinga wewe. Kwa sababu nimekukataa unaanza kuniambia mambo ya uchawi hapa.
Mimi sina la kuambia lolote. Nikikwambia nahisi utaona kama nakudanganya. Lakini ipo siku utajua kwamba mimi na mama yangu tunamsingizia shangazi au shangazi ni mchawi. Ni hivyo tu.
Lemi, nimetoka kote kule. Niambie basi ukweli.
Mimi sina cha kukuambia kingine tofauti na hicho. Ipo siku tu utajua.
Basi sawa, mimi naenda.
Haya, sawa.
Kimaro, utakuja kukumbuka haya maneno ninayokuambia. Unanipiga kisa Ntaya tu. Ama kweli kupenda kusipopendwa ni hasara.
Bora nipende kusipopendwa, lakini sio kukupenda wewe.
Yaani wewe ukijua sina hisia na wewe kabisa. Kukupenda wewe labda kiama, nikose pa kukimbilia ndo nije kwako.
Wifi, unanizuia nini?
Unaenda wapi?
Hivi wewe ni wakukona mdogo wangu mimi humu ndani?
Mdogo wako?
Nimekuja kumchukua mdogo wako.
Mdogo wako nani?
Kwani wewe uishi na Sego humu ndani?
Wewe
Nipishe mtoto wangu.
Wewe usinipande kichwani. Mimi msiishi na ndugu yako mimi.
Naomba uwe makini, huo uchawi wako jua jinsi gani utakavyoutumia.
Mimi? Wifi, mimi ni mchawi?
Ni nani sasa?
Hodi. Karibu. Soda Linda.
Marhaba, karibu.
Asante. Samahani. Nimekuja kuzungumza na wewe. Naona kama vile Kimaro hakunielewa.
Wifi, imetosha.
Unashangaa nini mchawi mkubwa wewe?
Unamtaka mdogo wako? Unataka mdogo wako? Nakuuliza, unataka umfuate makaburini? Unataka umfuate makaburini? Nitakuonyesha nimechoka. Nimechoka.